Iwe mvua iwe jua.
Tarehe 8 hiyo tutoke.
Mwalimu.
Nasema iwe mvua iwe jua. Sasa hivi tupo katika Oktoba. Tukawa operation Oktoba maana yake ni beaten. Na kila mtu atapigwa kama ngoma. Ameanza revolution atapigwa kama ngoma, atakuja mtoto wa Sudani, mtoto wa Kambo utampiga kama ngoma. Sisi maana yake kila mmoja atamshughulikia kulingana na ubovu wake. Hawa leo revolution ameyakanyaga. Wamekula na mazoezi ya kabingwa, wameingia tumepiga goli 2-1. Mimi nakwambia Al Ahly wale sio Waarabu, Waarabu wako wanatoka Morocco, wanatoka Misri. Mwarabu aweze kutoka Sudani. Hiyo tunamdunda kama ngoma. Na mimi nimesema shabiki yoyote ambaye anajiamini, mimi na 100,000 50,000 hapa nampia sio tena goli 4.
Wapi hapa?
Hapa kwa Mkapa toki mtu brother. Hapa Simba brother.
Ali Al Hilal yule ambaye amemfunga Simba yule ndio uje mfunge.
Simba alifungwa akiwa na nani? Simba akiwa na Mzungu alifungwa goli 1-0 dakika 53 kama nakumbuka, si ndio? Simba namba 4 anacheza na Soka Pama, namba 6 anacheza Banda, namba 9 anacheza Mzungu, namba 8 anacheza Chama, akapiga goli ngapi? 1-0. Sasa wewe Simba ambaye amekamilika, yenye Chama, yenye nani, yenye Sako, yenye kila mtu, yenye Fili, nimempiga goli 2-1. Sasa wewe ndio nitawacha. Mimi nakwambia waje amecheza na Don Bosco kule ya kutoka Kongo, timu ndogo ya TP Mazembe, kapiga goli 3-1. Mimi Mazembe sina mdundo wao kila siku. Sasa huyu mimi nitamkuta ngapi? Nampiga goli 4. Na mimi nimesema nimetoa promotion na tiketi 100. Shabiki wote wa Yanga nifuate DM na tiketi 100 nimepewa, ambao kama utoka mtaani njoo hapa. Tumewaita kwa kikao cha dharura. Tarehe 8 mama yake ni kikao cha dharura. Yoyote aje hapa, iwe mvua iwe jua. Tarehe 8 sisi tunashinda. Tarehe 8 lazima tunajaza uwanja. Tunajaza uwanja, tunajaza na ule pale. Na yule ndio super mmemuona pale mzee baba. Yule anaitwa Captain Bakari Nondo Mwamnyeto. Smile defender ndio umemuona. Kaudi kwenye kiwango chake. Amerudi maana yake sasa atacheza na Jobu, atacheza na yeye. Namba 2 kama kawaida Shabani Juma. Anamwaga maji kama meneja Dawasco afu anazoa mwenyewe. Ndio yule pale. Namba 3 Malisa anapiga pasi mzee baba kama cross. Namba 8 kabisa atacheza Sure Boy. Kwa maana yake mimi wale nawapiga sote na goli 4. Yeyote ambaye anaibisha tuweke kidao 100,000 kwa 50,000.
Hem, tuzungumze hapa sasa. Huyu tukianza kufanya uchambuzi, tuchukue sasa tumweke hapa Profesa Nabi, tumweke na coach Ibenge. Sifa zao kwanza hazifanani hata kidogo, alafu mnasema mnaenda kumfunga nje ndani. Hii swala limekaaje mwalimu ile? Mbona kama unataka kutuokota okota?
Nataka nikwambie kitu kimoja. Al Ahly au Ibenge. Ibenge kajazoea shirikisho. Hii ni kabingwa. Kabingwa maana yake aenda bingwa. Yule tutamlazimisha aende shirikisho. Yaani atake asitake.
Kombe na yeye ni bingwa lakini.
Brother, bingwa shirikisho kwa bingwa. Huko bingwa anaenda watu wakubwa kubwa. Shirikisho acheza na kina Simba nao timu ndogo ndogo zinazotupikia. Huko ataenda bingwa ambaye wa nchi ambao ni Yanga. Kwa maana yake acheza shirikisho. Tutamlazimisha iwe mvua iwe jua. Niambie katika wao wana mchezaji kama nani? Kama Mayele, wanasema kama Mayele.
Lakini hajatetema leo.
Sasa brother, subiri, wanasema kama Mayele. Wana mchezaji kama Aziz Ki, wana beki namba 2 kama Shabani Juma ana medali moja, ana mtu kama Tuisila Kisinda medali 2 za shirikisho. Wao wanao? Hawana. Ndio maana nimekwambia hivi, waandishi msiache kuwadanganya watu. Waambieni waje hapa. Tukiwa wadunda ndio utajua. Na kule CAF wanafahamu timu kubwa ni Yanga tu. Sasa hivi ni mashindano ya CAF. Kwa sababu imeshinda goli 9, ndio timu ambayo imefunga magoli mengi kuliko timu yoyote. Hamna National, hamna Simba, hamna nani. Timu kubwa sasa hivi katika barani Afrika ni Yanga kwa sababu imeshinda magoli. Niambie nani mkubwa? Au Al Ahly mimi hao kwangu hawatoki. Mkubwa nani?
Mkubwa naye pia Simba naye mkubwa anaenda kucheza dhidi ya Diagosta.
Kwa ukubwa gani alionao Simba?
Asante kwanza.
Kwa ukubwa gani alionao Simba?
Anaenda kucheza na Diagosta pale nchini Angola.
Unajua kwa sababu gani? CAF wako very creative. Yaani wana akili sana, wako very smart. Simba ni mshindi wa pili Tanzania. Sawa? Diagosto ni mshindi wa pili kule kwao. Wamejua kitu kimoja. Wanajua tukimweka mtu wa kwanza na wa pili Simba ataondoka. Wamechukua nafasi ya pili na wa pili.